Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Anguko la Christiano Ronaldo na dunia ya siri. Tunaendelea pale ambapo tuliishia. Kisa chetu kinaanzia jioni moja ya mwaka 2019, Ronaldo na Mendes. Ilikuwa ni jioni moja ya kibaridi kikali. Ronaldo alimpigia simu wakala wake Jorge Mendes aelekee jijini Turin. Kuna maelekezo anataka kumpa. Baada ya kufika, Ronaldo alimwambia achukue kiatu chake kimoja cha dhahabu akipige mnada, kisha pesa yote apeleke kwa wahanga huko Palestina. Japo ulikuwa ni mpango wa siri na haijulikani nani alivuzisha, ila Ronaldo pamoja na Mendes walikataa kuwa hakuna taarifa kama hiyo, lakini vyanzo vya kuaminika vinasema Ronaldo alifanya hivyo, lakini ilikuwa siri kwa kuwa anafahamu vyema athari zake. Kama hivyo haitoshi, bado kuna taarifa za miamala ambazo Ronaldo alikuwa anazifanya jioni moja huko Turin nchini Italy tarehe 17 ya Mei mwaka 2017. Akaunti moja ilihamisha kiasi cha dola milioni 1.5, ambapo description ya muamala huo ni kuwasaidia Waislamu wanaofunga Ramadhani kwenye ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa Glow Online kwenye chapisho lao, tayari CR7 alikuwa anaumiza vichwa na ilionekana wazi anahusika juu ya muamala huo. Maswali kwenye kuta nyeupe zisizozijua yalikuwa, is he a pro of Palestine and aftermath tunafanyaje? Wakirudi nyuma kufuatilia ni kuwa mwaka 2012 tena Ronaldo aligawa kiatu chake cha dhahabu kwa Real Madrid Foundation wakipiga mnada ili fedha ikajenge shule huko Palestina. Wadukuzi wanasema Ronaldo ana viatu vichache na tuzo binafsi chache sana original, nyingine amezipiga mnada kwa ajili ya misaada Palestina, Indonesia. Sisi tunasema the dots are being connected slowly. Kuta nyeupe zinaendelea kukusanya taarifa. Sauti ya msisitizo ni kuwa we have to prove beyond the reasonable doubt. Gather all details to the maximum. Taratibu taarifa zinakusanywa huku akiamini anafanya vitu bila watu kufahamu. Kumbuka ni Christiano Ronaldo kutoka Madeira ambaye anataka furaha ya dunia. Ikatumwa tena email kuhusu tukio la mwaka 2013. Nyota Ronaldo aligoma kubadilishana jezi na wachezaji wa Israel kwenye mchezo wa Ureno dhidi ya Israel. Ilikuwa mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2014, ambapo hapo ilikumbukwa tukio lake la bwana mdogo Ahmad Dabash alikataa kubadilishana jezi. Je, ilikuwaje? Hilo tukio zilitumika njia gani? Jorge Mendes na Wayne Rooney, watu wawili wenye vipara, tutaona walihusikaje katika picha ya pamoja, walihusikaje na picha linaanza rasmi. Itaendelea, usichoke kuendelea kufuatilia makala hii, Anguko la Christiano Ronaldo. Naitwa Paul Yohana Samudi, Ngami Industry Finest.